Na mtazamaji, ni wazi ya kwamba kiongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hataweza kuchoka kamwe kutokana na kauli zake aliweza kuahidi wa Kenya hapo awali. Habari ambazo zimeweza kuchipuka ni ya kwamba kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hatimaye ameweza kujibu mashambulizi yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake Kenya Kwanza kwa ujumla, ya kwamba maandamano aliyoweza kuahidi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hayataweza kutekelezwa katika siku zijazo kama aliweza kuahidi hapo awali. Kwa kweli Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuweka wazi kuhusu maandamano hayo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga naye ameweza kusisitiza kwamba maandamano yake yataweza kuendelea kama alivyoweza kuratibu hapo awali, huku akiongeza na kusisitiza kwamba lazima seva za IEBC ziweze kufunguliwa. Pia Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kusitisha mchakato kwa ajiri viongozi wakuu wa chama ama tume ya IEBC. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupitia akaunti yake rasmi ya Twitter ameweza kuweka habari hizi ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto anapaswa kuacha kutoa vitisho dhidi ya maandamano anayopanga kuyatekeleza katika taifa hili la Kenya siku mbili kwa wiki kama alivyokuwa ameweza kuratibu hapo awali. Na sababu kuu ya Mheshimiwa Rais William Ruto angependa maandamano haya yaweze kuendelea kutekelezwa katika taifa hili la Kenya, serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuingia hasara kutokana na maandamano yaliyoweza kufaulu siku ya Jumatatu hapo awali, na Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kusisitiza kwamba maandamano hayo yasiweze kutekelezwa chini ya uongozi wake wa serikali ya Kenya Kwanza. Na sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla wataweza kuendeleza maandamano yao ya wao kuamini kwamba waliweza kuibuka kuwa washindi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, ila kuliweza kuwa na udanganyifu kwa matokeo yaliweza kupeperushwa ama kuwasilishwa katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.